Okay, jina la Bwana libarikiwe. Habari ya kwako, habari za wakati huu mtazamaji mpendwa, popote pale ulipo. Siku nyingine, wakati mwingine mzuri kabisa ambapo leo tunataka tukuletee kwa urefu zaidi ushuhuda wa ndugu yetu, rafiki yetu hapa, kama ambavyo unamuona. Pengine umekwisha mkumbuka hadi hapa, lakini kwa wewe mgeni pia utakuja kumfahamu anaitwa nani na ushuhuda wake unahusu nini. Kwa wale ambao wamefuatilia wamekwisha ona ushuhuda wake japo kwa ufupi, lakini leo tunataka tuangalie ushuhuda wake kwa urefu zaidi. Niko naye hapa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana, amina, amina.
Habari za uzima?
Habari ni nzuri sana, namshukuru Mungu kabisa.
Ndiyo, ndiyo. Okay, mimi nafurahi kuwa nawe tena kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu cha ushuhuda. Lakini zaidi ya yote nafurahi kwa sababu leo tutasikia ushuhuda wako japo kwa urefu zaidi.
Asante, asante sana. Na mimi kazi yangu ni kuwafikishia jamii na watu wote kwa ujumla ili waweze kujua kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Tangu ambapo umeachia ushuhuda wa kwanza hadi sasa, kuna mrejesho gani ambao tunaweza tukaupata kupitia ushuhuda wa kwanza?
Mregesho ni mwingi sana. Watu wengi wamejitokeza kwamba watoto wao wana matatizo, likiwemo tatizo la kuvuta bangi, lingine hawasikii, hawataki kwenda shule, likiwemo na lingine la ushoga hivyo hivyo linawatesa watoto wengi. Wazazi wamenipigia simu sana, na wengine wameamua kunipa sapota ili niweze kupanua njia ya ushuhuda uweze kuwafikia watu wengi sana. Nimepata sapota zingine nyingi. Ni hivyo kama hivyo.
Haya, hiyo ni kwa ufupi. Basi kwa urefu zaidi tutakuja kufahamu kwa undani zaidi siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana ili tuweze kwenda wote hadi tamati. Jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Karibu sana na nikuombe tuweze kwenda wote hadi tamati. Mimi nitakuwa nyuma ya kamera hapo kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wakati huo huo pia namuuliza maswali ndugu yetu hapa kama kawaida. Karibu sana tuweze kwenda wote hadi tamati. Barikiwa.
Asante sana, asante sana. Kabla sijaendelea, nataka kwanza nimshukuru Mungu wangu kwa kuwa amenipa kibali hiki, akanichagua na kaniona kwamba ninaweza kusimama na kuweza kutoa elimu ili wengine waweze kujifunza. Asante Baba Roho Mtakatifu, asante mwenye upendo, asante mwenye mamlaka. Ninakuinua Jehova mwenye nguvu, na kuinua Jehova mwenye uwezo. Ninakuinua Yesu mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Ulioniona nafaa ukanichagua katika wengi, lakini ukaniona kwamba mimi nafaa. Ukaniona kwamba mimi nafaa Jehova mwenye nguvu kuweza kukutumikia. Ukanichagua katika wale waliopotea, lakini mimi ukanisimamisha Jehova mwenye nguvu. Ipo makusudi yako Baba, sio kwamba ni mimi ni bora sana zaidi, ila kuna makusudi Baba ya kunichagua na kuniweka Jehova mwenye nguvu, na kuniweka Yesu wangu mwenye nguvu, ili niweze kutoa ushuhuda huyu. Yesu ninakushukuru, nasema asante Baba, nasema asante Jehova mwenye nguvu. Nitumie Baba Jehova mwenye nguvu, nahitaji unitumie kwa viwango vingine Jehova mwenye nguvu, nahitaji unitumie Jehova mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Amina, amina. Kwa majina naitwa Amos Hamisi, ambavyo kwa zamani kwa nikiitwa Asumani Hamisi Kanyama, kwa jina maarufu nikiitwa Anti Asu, Anti Asu, ambao niliteswa kwa muda mrefu sana. Amina. Nikianza mwanzo na ushuhuda wangu, sisi katika tumbo la baba yetu tupo 36, kwa mama yangu tuko 6. Nilivyozaliwa nilizaliwa katika tumbo la mama yetu tukiwa watoto 6, lakini wa kiume tukiwa 4, wa kike wakiwa 4. Nilizaliwa Kigoma Ilagala, babangu alikuwa na wake 4. Baada ya hapo nilianza shule ya msingi, kuanza shule ya msingi, lakini sikuweza kuendelea na masomo vizuri. Baada ya kuwa shuleni nilikuwa sisikii, nilikuwa ni mtukutu sana, shuleni nilikuwa sitakiwi na walimu. Mwishoni nikawa nimefukuzwa shule nikiwa niko darasa la pili. Niliweza kuwa nimesimama shule, nikawa tena sisomi tena shule, sikuweza kuendelea na masomo, niliweza kuishia hapo darasa la pili. Baada ya hapo nikiwa nimefikisha miaka 10, babangu aliweza kupoteza maisha na akawa amekufa. Babangu baada ya kufariki, niliingia kwenye maisha ambayo yalikuwa ni magumu. Tukawa tena kile kipato baba yetu alichokuwa nacho kikubwa kikawa kile kipato tena hakipatikani, kwa sababu baba yangu alikuwa ni tajiri, alikuwa ni tajiri sana. Lakini baada ya babangu kuwa amefariki, umaskini ukawa umeingia ndani ya familia. Tuliweza kuwa na ndugu zangu wote, wakasema tugawane mali zote. Kukaanza ugomvi mkubwa ambao uliingilia kwenye mali na mtafaruku mkubwa.
Kwenye mali. Tulianza kugombana kwenye mali, ndugu tukawa hatuelewani na kupigana na kupelekana mahakamani. Baada ya hapo ndugu yangu mmoja usiku akawa amevamiwa na watu wakawa wamemuua, ambao ni kakaangu mimi ambao ninamfuata, wakawa wamemuua, ambao ni majambazi. Kakangu aliweza kupoteza maisha. Baada ya hapo niliweza kukamatwa mimi na mama yangu na dada zangu wote kuwekwa ndani na mke wa kakaangu akidai kwamba si wote tunahusika, tokana na yale mahusiano ambayo tulikuwa hatuko nayo mazuri kwa kakaangu. Sisi na ndugu zangu tuliweza kuhusishwa sisi na wale tunaochangia baba, tukakamatwa watu karibu 8, tukawekwa ndani. Tulikaa ndani, lakini uchunguzi baada ya kuchunguzwa ikaja kabainika kwamba sisi hatuhusiki, lakini wale tunaochangia baba wanahusika. Ikabidi wabaka wameshikiliwa. Waliweza kushikiliwa kwa muda ambao mrefu sana. Mimi kama mimi niliona kwamba siwezi kuendelea kuishi katika maisha hayo. Niliweza kutoka hapo nikatafuta vibarua vya kuwa nalima. Nikawa nalima, naenda kufanya vibarua, nalima, nalima kwa siku napewa shilingi 2000. Nikipewa 2000 nakuja namsaidia mamangu, tunaweza kula tukafanya na mambo mengine. Baada ya hapo niliweza kujiongeza katika kufanya mishemishe, nikakutana na mtu aliweza kuniambia kwamba twende Burundi. Burundi kuna mishemishe sana na kuna pesa sana. Twende. Niliweza kweli kutoka Kigoma na kwenda Burundi. Nakumbuka nilifikia Burundi sehemu inaitwa Buyenzi. Niliweza kwenda kwa Burundi. Mamangu bila kujua nimeenda wapi, nimeenda sehemu gani. Niliweza kuishi kwa Burundi, nikapata kazi za ndani nikiwa kama boy. Niliweza kufanya kazi za ndani. Nikafanya kazi za ndani kwa muda ambao usiozidi miaka 2.
Na kabla hujaendelea zaidi, hapo ulikuwa na umri gani kipindi hicho unaenda Burundi?
Yaani mwaka huu ni miaka kama 13.
13.
13 Ndiyo. Baada ya hapo niliweza kuwa naishi sasa katika maisha kazi za ndani, kazi za ndani, mateso mengi nilikuwa napata. Ukila chakula wanakupelekea pembeni, ukiwa na njaa hutaki kula kabla ya mabosi wako hajala. Ukipika nyama hazitakiwi ule, unahesabiwa nyama unazozipika ni nyama ngapi. Inabidi uzipakue kama zilivyo, uweke kwenye hotpot, alafu unachaguliwa cha kupewa, kama ni kadogo, kama utanyofolewa au unakula maharage tupu. Niliweza kuishi maisha ya mateso ya masimango. Nilisimangwa sana sana vya kutosha. Nikaona kwamba kazi za ndani hazinifai. Niliweza kuacha kazi za ndani na kuanza kazi tena maisha mengine ya kutangatanga uswahilini. Nilianza maisha ya kutangatanga uswahilini, nikaanza kuzunguka uswahilini, nikawa natembea uswahilini. Nimeishi uswahilini kwa muda ambao sio mfupi. Baada ndo kaanza kukutana sasa na wanawake ambao walikuwa hapo mjini. Baada ya kukutana nao wakanambia, sasa wewe uko vipi? Nikamwambia mimi nimekuja huko lakini naona kama maisha, njoo basi kwetu. Nikaenda kweli nikakaa kwao kwa wanawake. Ikawa usiku sasa, kuna miziki kunapigwa, miziki ya tarabu, tulikuwa tunaenda usiku kwa hiyo tarabu ambayo inaitwa Jasmini au inaitwa Superstar. Nikawa naenda usiku, natoka mtoko wa usiku, naenda usiku. Tukienda usiku nikaanza sasa kuwa nacheza ile miziki, nacheza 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 sana, watu wananishangilia, wananishangilia, wanaambia huyu anajua kucheza sana, natunzwa hela, natunzwa hela. Nikajikuta napenda ile mambo. Marafiki kipindi hicho ilikuwa ni wanawake. Wanawake ndio walikuwa marafiki zangu tu. Nilikuwa sina wanaume, marafiki ndio walikuwa wanawake, ndio nilikuwa nikiongozana nao sehemu zote. Nacheza nacheza, nikaanza sasa kujifunza kunywa pombe. Kunywa pombe, kunywa pombe. Baada ya hapo ndio nikaja nikachukuliwa na baba mwingine. Huyo baba kanambia, bwana wewe ulivyo wewe, nataka uje ukawe mfanyakazi wangu kwenye kazi ya nini, ya ukonda. Nikamwambia ya ukonda, konda dada, nilikuwa na miaka 14.
Na yule rafiki yako ambaye mlitoka naye Kigoma kipindi hicho alikuwa bado mko naye ama mlitengana?
Alikuwa bado yupo naye anafanya kazi za ndani.
Kwa hiyo mlikuwa naye kwa wakati wote huo?
Tulikuwa naye hapo hapo.
Okay.
Basi baada ya hapo niliweza kukaa hapo nikiwa nafanya hizo kazi. Baada ya hapo wakanambia basi twende kwa hiyo kazi ya ukonda. Kweli nikaanza shughuli hiyo na baba mmoja mtu mzima, naweza hata nikamtaja jina, asipokuwa kutaja sio vizuri. Baada ya hapo nikawa tunazunguka sehemu zote, tunazunguka sehemu zote, tunazunguka sehemu zote. Tulipozunguka sasa nikawa nafanya kazi ya ukonda. Tumetoka hapo tumefika huko, akaanza kuniambia kuna kitu baadaye nitakwambia. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia subiri kwanza nikupangie chumba. Akaja kweli akanipangia chumba. Nikaa naishi hiyo sehemu inaitwa Buyenzi, nikapangiwa chumba.
Akawa anakuja kunitembelea, akawa anakuja kunitembelea. Baadaye akaniambia, hivi ulishakusikia watu wanaitwa mashoga? Nikasema sijawahi kusikia. Akanambia wapo, wako hivi na hivi, na afu wewe na wewe unafanana kama na wao. Nikasema kivipi? Akanambia unafanana nao kweli kabisa. Nikamwambia kivipi? Akanambia unafanana nao, nitakuja kuelekeza. Sawa. Watu wanafanya hiyo kazi. Baadaye siku moja akanambia nimechoka sana bwana, leo nikitoka tu kusali sitorudi nyumbani, nitakuja kwako. Nikamwambia sawa. Alivyokuja akaniletea pombe, nikaanza kunywa pombe siku hiyo, nikaanza kulewa na kuanza kuniingiza kwenye matendo ya ushoga, ndio ikawa mara kwanza kujiingiza kwenye matendo ya ushoga. Baada ya hapo nikaendelea sasa na maisha hayo, nikawa nacheza ile miziki. Ndio kipindi hicho Abdul Misambano alivyokuja kuimba mwimbo wa Asu, kwa sababu ya kucheza sana kwenye matarabu, nacheza na katika viuno sana kwenye matarabu, ndio Abdul Misambano kuja kunitoa ule mwimbo wa Asu, leo ingekuwa nguo ningekuwa zima. Ule mwimbo ulikodiwa Burundi. Basi nikaanza kuimba, nikaanza kuna nini tena hapo ndo nikapea sasa, nikawa sasa ni mtu wa kupenda mambo ya kike sana, nikawa napenda mambo ya kike, nazunguka sehemu zote, nazunguka sehemu zote, sehemu zote nazunguka na napelekwa kama mcheza show. Yaani kama ni mcheza show sasa maarufu Burundi. Baada ya hapo nikaja nikapata sasa na mwingine baba kanambia, bwana wewe, hayo mambo unayofanya hapa hayafai. Twende wapi? Twende Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam utapata pesa nyingi sana. Kweli niliweza kutoka hapo, nikaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam, ni kabla sijafika nilifikia sehemu inaitwa Kibondo. Kibondo. Nimekaa Kibondo. Kibondo kukaa Kibondo, nimeishi Kibondo, maisha ya Kibondo akawa ni magumu kwa sababu maisha yalikuwa ni ya kijijini, na maana watu wananijalia, umati mzima wanakuja kunishangaa, wanakuja wengi, unawakuta wengi wamejaa pale. Nikaa naisha ni maisha nikawa siyapendi kwa sababu tukana ule mji ulikuwa ni mdogo sana. Nikasema kwa kuwa sasa mji ni mdogo sana na watu walishangaa, basi nifanye njia nyingine. Niweza kuishi hapo kwa muda kama miezi 6. Nakumbuka nilikuwa na miaka 15, miezi 6. Basi hapo niliweza wakanambia basi wewe twende Mwanza. Mwanza ndo kwa biashara, ndo kunalipa sana. Nilitoka hapo kweli mpaka Mwanza nikiwa navaa nguo za kike kipindi hicho tu, sivai nguo za kiume tena kabisa. Ina maana hata kwenye basi watu wananijalia, hata kwenye daladala watu wananijalia. Yaani kwa kweli namshukuru Yesu, namshukuru Mungu wangu. Mungu ni mkubwa sana kulipo maelezo. Sina cha kusema wala sina cha kumlipa, ila Mungu ni mkubwa sana. Baada ya hapo niweza kuishi maisha hayo. Nilifika sasa Mwanza. Mwanza niliposhuka stendi watu walinijalia, ulimwengu mzima walinijalia, wananishangaa nilivyo. Wananishangaa, wananiuliza unaenda wapi? Naambia mimi naenda sehemu inaitwa Igogo. Kwa sasa niko napasikia kwenye majina. Nikaenda kweli, nikaweza kufikia gesti, ili kutoka kwenda nje, umati unanijalia, unanijalia, wengi wananirushia mawe, wengi wananizomea, wengi wananitukana. Nikaenda nikapata kazi ya saluni.
Okay, kwa maana hiyo unataka kusema kwamba kipindi chote hicho unaelekea huko ulikuwa umevaa nguo za kike na ulikuwa tayari umeshabadilika muonekano kwa ujumla?
Nishabadilika kabisa muonekano, hereni nishatoboa sikio zote, yani nishabadilika kabisa kabisa kabisa.
Ha. Na we mwenyewe ulikuwa unajisikia amani kwa vile ulivyokuwa ama ulikuwa unaogopa?
Yani niko najisikia amani kabisa, amani amani, nikawa nazunguka, yani amani hapo mamangu ajui niko sehemu gani. Niko najisikia amani tena, niko natamani kuzidisha. Ndio maana kila wakiniambia huku ndo kunalipa, natoka hapo na ama tena naenda sehemu nyingine. Yeah.
Haya, hebu tuendelee sasa baada ya kufika hapo Mwanza.
Haya, baada ya kufika hapo Mwanza nikaanza kuishi sasa Mwanza. Sasa nikaanza kuishi sehemu nazomelewa kila siku nikipita nazomelewa, nazomelewa, nazomelewa. Mtu mmoja kaninunulia simu, nilikuwa nina simu sasa. Nikaanza kuwasiliana kwa ajili ya simu. Kuna mtu akaniambia njoo Dar es Salaam, nikasema sawa. Nikaanza safari ya kutoka sasa Mwanza, ni kama miezi 3. Nikaanza safari ya kutoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Ila kabla sijafika Dar es Salaam nilikatiza Arusha. Nikashuka stendi Arusha, sehemu inaitwa Majengo Mapya. Nikafika pale, kufika pale guest fulani kunaitwa Family Bar. Nikafika pale nikaishi, watu wakawa wananijalia sana na kwenyewe hivyo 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 hivyo. Nikaishi maisha ya shida hivyo hivyo, nazunguka nazunguka. Baada ya hapo nikasema acha niende Dar es Salaam. Nilikaa kama wiki, nikaja Dar es Salaam moja kwa moja. Dar es Salaam nilifika sina pa kufikia, nikafikia Ubungo. Ubungo Nikasema nataka sehemu inaitwa kwa Macheni. Wakasema sango ya tukupeleke. Kipindi hicho hakuna boda boda, hamna kitu chochote, ni daladala. Nikaja nikashushwa, nikaelekezwa kituo kile pale. Nikaenda kwa Macheni, nikaanza kukaa kwa Macheni. Kwa Macheni sasa nikakuta ndo kumekucha sasa. Nikakuta ndo kumekucha mambo yote. Ndo nikaanza kuishi maisha kwa Macheni sasa. Nikawa napata watu najiuza, napata 5,000, napata 10,000, napata ngapi, nalala hapo hapo, nashinda hapo hapo. Kipindi kisichozidi miezi mitatu. Nikaja nikavamiwa na wahuni, wakaja wakanibaka. Nikaja nikabakwa. Baada ya kubakwa hapo nikasema sasa, kama nikabakwa nikapoteza fahamu, nikalazwa mpaka Muhimbili. Kulazwa Muhimbili, nikaja nikatolewa na Wasamaria mwema, wakanichukua nikanaishi kwao. Nikaishi pale kwa watu. Mjumbe wa nyumba kumi akawa hanitaki mtaule. Ikawa ni vita katikati ya mimi na yeye. Akawa hanitaki. Baada ya hapo nimekaa, kakaja katokea mtu, baba mmoja akanichukua akaniambia mimi nakutaka uwe mtu wangu. Na yeye mtu mzima, nikawa ndo mtu wake sasa mimi. Nikawa ndo mtu wangu, ndo niko naye ndo ananisaidia, lakini najiuza bado kwa Macheni. Ikifika usiku najiuza kwa Macheni, kwa Macheni ikawa ndo sehemu ya biashara yangu. Basi nilikaa kwa muda, imefika siku na siku wakaniambia wanitaki mtaule, nikaondoka. Kuondoka nikawa nimeenda kuishi Kagera. Kagera nimekaa Kagera Dar es Salaam, lakini Magomeni Kagera. Nikawa naishi hapo kwa shoga umoja. Huyo mtu akaonekana mashoga wengi, unaenda unajiuza asubuhi, ukija unaleta hela, mnakuwa mnatumia, mnajiuza, mnaleta hela, mnaleta hela, kwa ndio maisha hayo. Siku hujapata hela hulali. Hulali humo ndani. Analala alopata hela. Haijalisha na ukimwi, haijalisha na ukimwi. Hamna kutumia kinga, hamna nini, ni hivyo hivyo, ukipata ukimwi utaijua. Kweli rafiki yangu huyo baadaye akaja kaumwa, akaja kafa na ugonjwa wa ukimwi. Alipofariki na mimi nikamuuguza, akaja alipofariki na mimi nikajua najua kabisa na mimi naumwa ukimwi, kwa sababu tunachangia vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaambukizana. Baada ya hapo nikaja nikatoka hapo. Kutoka hapo nikaambiwa, nikaanza sasa kutafuta sehemu nyingine. Kutafuta sehemu nyingine nikasema basi bwana nenda huko Zanzibar ndo kunalipa sana. Nikasema sawa, nikatoka hapo nikaenda Zanzibar. Kufika Zanzibar sasa ndo nilipoanza kujibadilisha sasa moja kwa moja, nikawa kama mwanamke. Ndio nikaanza kutumia zile lotion kali, nikaanza kutumia vile vitu vikali vikali sana, nikaanza kuonekana mwanamke kabisa. Nikaanza kuvaa yale maziwa ya bandia. Nikaanza kuvaa maziwa ya bandia, nikaanza kuvaa vimini, nikaanza kupata sasa mtu ambao ni mwanaume sasa, nikawa naishi naye Zanzibar huko. Kuishi naye tukafanya, tukaenda sehemu inaitwa Ngoma Kongwe, tukaenda huko, tukajifungisha ndoa sisi na wengine mashoga wengi. Tukaifunga hiyo ndoa, kuifunga hiyo ndoa tukatoa kwenye mitandao na kwenye magazeti. Mitandao ilikuwa bado, kwenye magazeti ikiwa magazeti ya Sani nini, zile picha zikavuja. Baada ya hapo kutoka kwenye magazeti Zanzibar wakaandamana. Ndio kisa cha kupigwa na kufukuzwa Zanzibar mwaka huo.
Hebu tukumbushe ilikuwa mwaka gani, lakini pia ulifunga ndoa unasema na huyo bwana, na ilikuwaje hiyo ndoa? Ilisimamiwa rasmi? Ilikuwa yani ilikuwaje hapo? Hebu tufafanulie hapo.
Yaani kwanza naweza nikasema kwamba huyo mtu alikutufungisha ndoa alikuwa shehe, lakini hakujua kama ni mwanaume. Alijua kama ni mwanamke. Alijua kama ni mwanamke tukana vile nilivyokuwa. Alijua kama ni mwanamke na nilivyokuwa nimevaa ile shera nini kaonekana kama mwanamke.
Na ulikuwa wenyeji wako ambao ulikuwa nao huko Zanzibar, ni ulikuwa unafahamiana nao ni akina nani hao ambao walifika?
Walikuwa ni mashoga ambao tulikuwa tunakutana kwenye muziki huko Dar es Salaam.
Okay. Ambao ndio ambao walikuambia mwende huko. Okay. Tuendelee.
Na ndio. Baada ya hapo nikakaa sasa, nikafukuzwa. Baada ya kufukuzwa nikaenda moja kwa moja Tanga. Nikaenda nikaishi Tanga. Tanga nikaishi huko Tanga, nikaja nikafungua saluni Tanga, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na pesa, nishaanza kupata pesa, nikafungua saluni. Nikawa nafanya kazi ya saluni, nafungua saluni, nafanya kazi kule Sahare. Nikaja nikatoka Sahare tena nikaenda kwa Minchi, nikawa nafanyia maeneo ya pale. Nimefanya kazi za Tanga, najiuza vile vile sasa, najiuza. Najiuza, naenda madisco, naenda kujiuza. Najiuza, narudi nyumbani napata hela, najiuza, nikaendelea na maisha hayo. Baadaye nikatoka hapo nikabadilisha kijiji, nikaenda Tanga sehemu inaitwa Mombo. Nikawa naishi hapo na kwa maisha hayo hayo ya kishoga, kila nikienda line kwanza nilikuwa natoka kwenye magazeti kila siku, ina maana hata mtu akinikaribisha naogopa, anaona kama kesho atatoka kwenye magazeti. Baada hapo sasa nikarudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam ndo nikaja nikawa naishi maeneo ya Kota, nyumba hizi za Kota. Pale ndo mimi nilikuwa naishi pale. Kota, hizo nyumba za Kota hapa Usalama hapa. Magomeni Usalama yeye.
Hapa wilayani kwa nyuma hapa. Mwenyeji wangu alikuwa dada umoja hivi. Akawa ndio mwenyeji wangu, nikaishi hapo, kuishi hapo. Wakasema nyumba zataka kuvunjwa. Mama mmoja akawa amehama, kama ameniachia nyumba nzima. Ndio nikaja nikapata sasa mwanaume sasa wa kuishi naye mwingine ambao tulifunga ndoa. Nina uhakika sisemi mambo ya uongo au sisemi kitu cha kusema, nina uhakika wanaosikiliza na wasikilizaji wanaosikiliza wanaonifahamu, ilikuwa hiyo ndoa iko maeneo ya Magomeni Kota. Kota hapo hapo. Waandishi wa habari wote walikuwepo kwenye Clouds Times, watu wengi walikuwepo, ilihudhuriwa na watu wengi sana, ambao sasa nikaja nikakamatwa na polisi usiku saa 9. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni usiku wa saa 9. Ilikuwa ni usiku wa vyombo kabla ndoa haijafungwa. Ndoa ilikuwa ifungwe saa 10 kamili.
Aha.
Sasa ilikuwa ni mkesha.
Na kwenye hiyo ndoa yule ambaye ulikuwa unafunga naye ndoa, yeye alikuwa anafahamu kabisa kwamba wewe ni shoga.
Nilikuwa naishi naye siku zote.
Ulikuwa unaishi naye siku zote. Na wote waliohudhuria pale walikuwa wanafahamu.
Walikuwa nafahamu.
Okay.
Wote walikuwa nafahamu kwa sana, nilikuwa najulikana sana, nilikuwa najulikana sana. Na maana kila alihudhuria nilikuwa nafahamu. Na nilipambiwa hapa Magomeni Mapipa. Nilikamatwa na polisi nikapelekwa ndani. Nilikamatwa baada ya hiyo ndoa kusisimua mji mzima, ilikuwa ni historia, nikaja nikachukuliwa. Lakini nilipochukuliwa nilikaa kama saa fulani nikatolewa. Hakukamatwa. Hakukamatwa. Baada ya hapo basi nikaanza sasa kuendelea na maisha, ndio nikaanza kutafuta sasa vidonge vya kumeza ili niweze kuwa mweupe. Nikaanza kumeza vidonge, nikaanza kutumia vidonge, nikaanza kutumia sindano sasa za kuweza kukuza maziwa. Nikawa sasa nishapata pesa sasa, nikawa kuonekana ni vigumu. Yaani nishapata pesa hapo kipindi hicho. Baadaye nikaja nikahama Magomeni hapo Kota, nikaja nikapanga sehemu nyingine tena maeneo mengine. Nikaja nikaishi maeneo mengine ambao sasa sio nyumba za Kota. Nikawa naishi na mwanaume, nikachukua nyumba nzima. Nikawa naishi naye maisha, nikawa na maisha mazuri, nakaa na huyo mwanaume moja kwa moja naishi naye. Tukaja tukapigana, kupigana, nikaja nikaumia, nikaenda hospitali, baadaye tukaja kuachana. Nikaja
Huyo mwanaume alikuwa sio yule ambaye ulifunga naye ndoa. Yule alikuwa ni mwingine.
mwingine wa hapa Dar es Salaam, ule wa kwanza kwa Zanzibar.
Okay. Na hiyo mlikuwa mnaishi maeneo gani?
Tukiwa tunaishi Magomeni, Magomeni Mapipa yeye.
Magomeni hapo. Okay. Sawa. Na kisa cha kufanya mpaka mkagombana ilikuwa nini?
Alikuwa anasema mimi nikae nyumbani, lakini sasa mimi nilikuwa siwezi kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa mitoko, sehemu zote nenda, afu nilikuwa na saruni mbili, nimefungua Magomeni Mapipa, kwa hiyo ilikuwa lazima nitoke kila siku nitoke. Kwa hiyo ikawa ndio sababu hiyo. Basi baada ya hapo nikaanza kuishi maisha sasa ya adimu, sionekani mtu kuniona mpaka yani ikawa ni shida, kwa sababu nilikuwa nina pesa afu nilikuwa niko ndani stoki. Baada hapo nikitoka tu magazeti, masaa yote niko kwenye magazeti, niko kwenye magazeti, niko kwenye magazeti. Basi baada hapo nikaendelea maisha hayo, nikaendelea maisha hayo, nimekaa, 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 nikaanza sasa maisha ya saruni sasa, maisha ya saruni, nina saruni, niko hapo. Na kuwa sasa, yani maisha kwa ndio ya hivyo sasa ya kujiuza, ina maana ya kujiuza. Nikaanza kwenda Burundi tena, nikaanza kwenda Kenya, nikaanza kwenda sehemu Rwanda, nikawa naishi Rwanda, yani nikawa ni safari nyingi nyingi, ruti nyingi nyingi kwa sababu ya biashara hiyo ya maisha hayo. Baada ya hapo kaja nikaishi maisha mengine. Baada ya hapo kaanza niko saluni, kuna mama kwa ananiuzia mpaka kana nishuhudia ushuhuda wa Yesu, Yesu anaokoa, Yesu alikuwa nikana gombana na yule mama. Kambu sinaambia habari za Yesu, Bwana Yesu anaokoa, nikana gombana naye. Baada ya hapo sijui nisemeje, ni Mungu akaja nikachukuliwa, kwa sababu nakumbuka sasa kipindi hicho, narudisha story nyuma, nikawa naenda nyumbani kwetu, naenda nimevaa nguo za kike, watu wanajaa, mama yangu anamzomea. Mama yangu anamzomea, yani kipindi hicho wanamtukana mama yangu sana, wanamtukana, lakini mama yangu hakuwa kunambia. Akawa naomba tu, anamuomba Mungu, anamuomba Mungu. Lakini kipindi hicho mama yangu analia mpaka mama yangu akaja kupata ugonjwa wa moyo. Mama yangu akaumwa ugonjwa wa moyo ukawa unamsumbua. Watu wanaambia mama yako anaumwa kwa ajili yako. Mimi nikawa sielewi wala sisikii kabisa, sielewi wala sisikii. Mama yangu akaja akafikia kipindi anaumwa kabisa, hata kutoka ndani hawezi. Baada ya hapo mimi nikaja nikatoka huku, kutoka huku nikarudi tena pale. Na toka kipindi hicho sasa nguvu za kiume tena nilikuwa sina. Na maana nguvu za kiume zote zilikuja zikapotea zote. Zikapotea zote. Na kipindi hicho nikawa najishirikisha tena na ushirikina, mambo ya waganga wa kienyeji. Nikawa mimi ni mganga sasa, ni mganga na mimi natoa madawa, na mimi ni mganga wa kienyeji vile vile kwa ajili ya nini? Ya madawa ya kienyeji, na wapo watu, na wapo wanaume, na wapo watu gani. Nikawa ni mambo hayo yote ninayo. Yaani kwamba mimi kipindi hicho babangu ndio alikuwa mimi ni mtoto wa mwisho.
Katika ile kulisi babangu alijua kwamba anakufa, kwa sababu babangu alikuwa ni mtu mzima sana, alifariki akiwa na miaka kama 75. Babangu akaja akaniambia mimi nikija kufa ulisi wangu wote atachukua mwanangu huyu hapa. Nikaja nikalisi vile vitu, nikaja nikalisishwa. Toa kipindi kile mimi nikaonekana na majini ambao jini ni Maimuna ambayo na jinsia ya kike, halitakiwi niwe mwanaume. Kama nataka niwe mwanaume na maana ile jini niliweke ndani, nilioe na mimi niwe na vyumba viwili, cha jini na cha kwangu mimi, ambavyo ili niweze kuwa mwanaume kamili. Lakini kama sio hivyo siwezi kuwa mwanaume kamili. Ndio sababu ya kulisi vile mikoba ili niweze kuwa mwanaume kamili, kwa sababu nguvu zote za kiume zilivunjika, kasi sina nguvu tena. Miaka yote hiyo nilikuwa naishi niko sina nguvu za kiume. Kwa hiyo nikaja nikalisishwa vile vitu. Nikakubali, mimi nikawa navitumia vile vitu, nikakubali. Nikakubali kabisa vile vitu, nikachanjwa chale za kulisi, naona zingine hizi hapa bado ninazo ili niweze kulisi. Kwa nikawa nimelisishwa vile vitu, nikawa nashughulika na vile vitu vya uganga. Lakini toka hiyo mganga na utumia sikuweza kupata zile nguvu za kiume. Zile nguvu zangu zote, homoni zote zikawa zinatamani niwe na wanaume tu. Zikawa zinatamani niwe na wanaume tu, kwa sababu kama nasema hili ndio hili jini. Mama yangu akazidi sasa aende kuhangaika kwa waganga. Alihangaika kwa waganga wanazidi hata 100. Kwa waganga kila siku tunaenda kwa waganga ili waweze kunisaidia, lakini sikuweza kupata unafuu kwa hilo. Nikawa naendelea sasa kwa mambo hayo. Baada ya hapo ndo yule mama kaja akaniambia sasa, wewe mpende Yesu, mpende Yesu. Kabla mama, kwa nini unanifuatilia sana? Unanifuatilia sana kwa sababu gani? Yule mama nikawa sasa nikampiga kibao, mboga zikaanguka kule, kila kitu kikaanguka kule. Baada hapo mama kaondoka. Baada hapo nikaanza kupata kitu kwenye koho kinanisumbua, kila nikimeza mate kinanisumbua, kinanisumbua. Nikasema ni kitu gani? Nikaenda sasa kwa waganga, nikaanza kwenda kwa waganga wanitizamie na nini. Nikaanza kunywa dawa za kujitapisha. Nikaanza kufanya nini, wakanambia hapana. Nikamuuliza siku moja yule mama kaja, nikamwambia nyinyi mnakuwa mnajidondosha, mnasema uongo, walokole nyinyi waongo, mnajiangusha, mnajiangusha. Hivi kweli nikienda mimi kitu kiko kwenye koo kitaisha? Akanambia kitakwisha. Kwa hiyo nikaenda kwenda kuombewa. Kwenda kuombewa, nikaombewa, nikaombewa, nikawa naanguka, nikaja kushituka nimevilia mwili mzima, damu tupu, nimevilia mwilini. Baada ya hapo nikasema, wakanambia jamani nilianguka, jamani nimeumia, ulianguka. Baada ya hapo mchungaji akanambia endelea kukaa hapa. Nikamwambia sawa. Lakini ilipofika usiku nikakimbia, nikaenda Akudo, ilikuwa inapiga Mango Garden. Nikaenda zangu Akudo. Nimefika Akudo, watu wananigombania kama kawaida, niko ningefika sehemu yote wananigombania mimi. Yaani mimi niko nazidi hata wanawake ingefika sehemu, niko nazidi wanawake ingefika sehemu wananigombania. Hapo ndio nishachoma sindano, maziwa yamekuwa anti asu, anti asu, watu wakiniona anti asu, anti asu, anti asu, anti asu. Mmemuona anti asu, nagombewa, nagombewa na watu. Baada ya hapo basi ule dada akaniambia nikurudi nikapata ajali. Lakini ajali sikuumia sehemu yoyote. Nikasema ni kwa sababu nimeenda kanisani. Yule dada akaja akanichukua tena asubuhi yake akanipeleka tena. Ndio nikaa nimebanwa moja kwa moja kwa sikurudi kutoka tena. Nikaanza kuombewa, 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 kuombewa. Nimeombewa kama miezi 5. Usiku saa 9 usiku nikaona nguvu zimenishika, zimenishika sehemu za siri, zinanikamua, na tupa mkono napiga makelele, nyumba zote ziliamka. Watu wamejaa umati. Na yani sehemu za siri zinabanwa usiku wa manane. Baada ya hapo kuamka asubuhi wakataka kunipeleka hospitali, wakasema itakuwa ni ngiri. Kwenda kunipima sina ngiri, sina enia, sina chochote. Baada ya hapo nikawa nimepokea nguvu za kiume, ndio kawa ndio mara kwanza kupata nguvu za kiume. Nikaanza kujisikia kuwa na mwanamke. Sio kama unanielewa. Ndio kipindi hicho mimi nikaanza sasa maombi, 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 kila siku maombi. Ndio kipindi nikaja nikapata kumwambia mchungaji nahitaji niwe na mchumba. Nimepata nguvu za kiume. Ikawa ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Aha, sawa. Ina maana kwa kipindi hicho ambacho uliweza kuombewa, unakumbuka vitu gani vingine ambavyo vilitokea wakati wa maombi? Maana pia unasema ulikuwa na nguvu za giza, masuala ya uganga hayo, kitu gani kiliendelea pia?
Yaani kwamba siku hiyo hiyo nilivyokoka nilikaa kama wiki mbili nikaenda kubatizwa. Na vile vile kwenye kuombewa nilianguka sana, nilianguka, mapepo yalikuwa yananisumbua sana. Niliumwa, yani niliumwa kipindi cha miezi miwili ambao sijui hata, yani sijui sitoka hata nje kwa sababu ya kuumwa, ni maombi tu, kwa sababu nilikuwa nina hali mbaya sana. Na umwa hata kutoka nje siwezi. Yani nikajuta kwa nini nimeokoka. Mbona naumwa sana kiasi hiki? Wakaniambia Mungu hapo ndo anakushughulikia.
Nguvu ya Mungu inakuingia ndani, kwa hiyo hapo lazima mwili vitu vitoke. Kweli nikaja nikapokea uponyaji kama nilivyokuambia.
Wakati unaendelea na mambo yote hayo, kabla ya wokovu, masuala yako ya imani ilikuwaje? Ulikuwa una maana ulisema ulikuwa unaitwa Athumani, bila shaka ulikuwa Muislamu bila shaka, si ndio? Je, ulikuwa unaenda msikitini, ulikuwa unaenda kuabudu kama kawaida ama ilikuwaje masuala yako ya imani?
Ndio. Mimi nilikuwa siende, ila siku moja ndo nilienda, nimevaa baibui, nguo za kike, nimevaa baibui msikitini, nikaja nikapigwa kipigo kibaya sana. Walinigundua.
Ilikuwa wapi hapo?
Ilikuwa hapa Magomeni.
Okay. Sawa. Haya, tuendelee sasa, utueleze ilikuwaje mpaka kufikia kuoa.
Basi baada ya hapo nikamwambia mchungaji, nimepata kule binti nampenda, ambaye ni binti alikuwa ni kiongozi wa maombi kanisani. Kaambia sasa yule binti yuko vizuri kweli. Basi omba Mungu. Nikamwambia mchungaji, mimi si yani hapa naona kama yule ndo ananifaa. Kweli nikaenda nikamwambia yule binti mimi nimekupenda, kanambia subiria atakwambia. Nitakupa majibu, niombe Mungu. Kweli akaja akanipa majibu, akaniambia yuko tayari. Nikafanya process, nikaenda kutoa mahali, nikafanya mambo yote. Nikaja nikatoa DVD ya ushuhuda ili watu wajifunze, ambale matukio yalikuwa yanapatikana kipindi naanguka napelekwa kanisani, kuna rekodi ya kanisa. Kwa hiyo tukatengeneza ile CD kwa ajili ya watu wajifunze, ambao ni DVD ya kuonyesha. Baada ya hapo basi nikatoa mahali, nikaja nikaoa, watu wakajaa, vyombo vya habari vikajaa. Nikamtukuza Mungu sana. Mama yangu akafanya shughuli kubwa sana, akashangilia, naye akaja akabadilisha dini, akaja akabatizwa, akajiita, akaitwa jina la Ukadia, kwa kuwa akashukuru Mungu mama yangu mpaka leo mama yangu. Baada ya siku wakasema ni si kweli, si kweli. Mke wangu akaja akapata mimba. Mimba kazaliwa mtoto wa kwanza Ebeneza. Akakaa miaka 3.5 akapata mwingine ambaye anaitwa Israeli. Kwa hiyo jina la Mungu likaja likatukuzwa, tukaendelea sasa na kazi ya Mungu, sasa ikaanza upya kazi ya kumtumikia Mungu. Sababu naweza nikasema kitu kimoja, unapoamua kubadilika unajitenga na yale makundi ambayo ulikuwa nayo mara kwanza. Kingine cha pili, wale watu walikuwa hawanioni. Kingine cha tatu, huwezi kumridhisha mwanadamu. Hata sasa hivi namtumikia Mungu, namwimbia Mungu, kweli niko vizuri, lakini bado kuna wengine wanakuambia bado hajaacha, watoto sio wake. Hiyo haikosi. Sasa mimi namtazama Mungu, simtazame mwanadamu, ila na asilimia zote kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na namtumikia Mwenyezi Mungu.
Hebu tueleze hapo ilikuwaje safari yako? Unasema ukaamua kumtumikia Mungu katika swala la uimbaji. Ilikuwaje? Uligunduaje kwamba wewe ni mwimbaji na mpaka ukaingia studio na una nyimbo ngapi hadi sasa?
Yaani naweza nikasema story yangu ni ndefu, ndo nakutana nyingine naruka nyingine na inarudi. Mimi kipindi hicho nilikuwa napenda taarabu nilipofika Dar es Salaam, na nilikuwa mcheza show wa taarabu, na baadaye nikawa naimba kwenye bendi ya Super Shine ambao Super Shine da Modern. Kwa hiyo ina maana mpaka nilipokwenda kule nikaone ili nimtumikie Mungu, niweze kufikisha injili, watu wengine waweze kubadilika. Kwa sababu kama nimekwambia kwamba mimi nilifungwa jela, nilifungwa miezi 3 nikatolewa, nikaja nikarudishwa tena baadaye ili niweze kuachana na mambo. Nilivyorudi nirudi upya. Yaani haikujalisha kwamba mimi nimewekwa ndani, nimefungwa, nilirudi upya tena nikazidisha yale mambo nilikuwa nayafanya. Mmenavyo makini. Kwa hiyo sio kwamba njia ya kufungwa iliweza kunibadilisha. Sio kwamba njia ya kusema waniweke ndani Segerea iliweza kunibadilisha. Ila ilikuja kubadilika mimi baada ya kuwa nimeombewa. Kwa hiyo mimi nilivyorudi kule nikaona njia yangu ya kufikisha ujumbe ni uimbaji. Nitawafikishaje watu kile kitu kilichokuwa ndani yangu kile, acha nikifikishe, ambao ni ujumbe wangu wa kuimba.
Baada ya kuwa umerekodi nyimbo, ilikuwaje mara ya kwanza umerekodi na ulirekodi wimbo gani na hadi sasa nyimbo unazo ngapi?
Mara kwanza mimi nilirekodi mwimbo wa kwanza, nilirekodi nyimbo nikasema shetani huna nafasi tena kwangu. Nikatoa nyimbo hiyo, shetani huna tena nafasi kwangu, nikatoa hiyo albamu hiyo. Nikaitoa kwa viwango vya hali ya chini kwa sababu nilikuwa bado sijakaa vizuri katika, unajua ukiwa umehama dini umeenda sehemu nyingine bado kuna mambo nakuwa hujajua. Kwa hiyo nikawa nimerekodi hiyo, nikaifuatia video, nikamaliza hiyo, nikawa nikatoa nyingine, msaada wangu utatoka wapi? Nikatoa hiyo albamu hiyo ikawa imepita, nikaja nikatoa nyingine ambaye nikaja nikatoa nyingine, Baba niko hapa, unapogusa wengine usiniache na mimi nifanye namba moja.
Nikamaliza hiyo, nikaja nikatoa hii nyingine mpya, Nakupenda Yesu, ambao ndo albamu yangu ya 4.
Ni matukio gani ambayo unayakumbuka yalikupa wakati mgumu sana wakati huo ambapo ulikuwa unatumikishwa na shetani katika masuala ya ushoga?
La kwanza naweza kulikumbuka ni ile swala la kubakwa, lile la kulazwa hospitali. Nimebakwa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo kitu kiliniuma sana, kiliniumiza sana moyo wangu sana. Mpaka sasa hivi nikikumbuka nasema, Mungu ungenirudisha udogoni ili niweze kukutumikia ipasavyo. Mungu ungenirudisha udogoni singeweza kufanya ujinga ule. La kwanza. La pili, nakumbuka lile swala la kuvamiwa na watu kupigwa mawe Mwanza. Nalo lile nikilikumbuka roho yangu huwa inaniuma sana. Ndio kama hivyo, ukipita barabarani watu hawapendi mambo yako, sababu kipindi kile tofauti na sasa hivi. Kipindi kile watu kama hao walikuwa hamna. Tofauti na sasa hivi hapo ni wengi. Kipindi kile wale watu walikuwa hamna. Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa kinawauma wengi. Kwa hiyo wakaona wazibu wa kunibadilisha, bora wanitoe, wanipige mawe. Kwa hiyo kile kitu nikikikumbuka huwa kinaniuma sana. Kingine cha tatu ninachokikumbuka, kitendo kile cha kwenda msikitini nikafukuzwa. Nilikuja nikakimbilia kanisa hilo hapo la Keketi, hilo hapo kanisa. Kwa hiyo kile kitu nachonye kikikumbuka huwa kinaniuma. Magomeni. Kingine cha nne nikikumbuka huwa kinaniuma. Naona kama nilipoteza muda mrefu sana. Nilipoteza muda mrefu sana nikimtumikia shetani. Na ndio maana roho yangu ikifikia huwa nakumbuka bora ningerudi udogoni ili nimtumikie Mungu nisifanye ujinga huo.
Unadhani kitu gani hasa ambacho kilisababisha wewe ukawa umejiingiza ama umekubuhu katika masuala hayo? Unadhani shida ilikuwa nini hasa?
Nishakwambia kwamba ni mambo ya mikoba na hiyo mambo ya majini ndio yalionibadilisha. Mikoba, mambo ya hiyo mikoba kupokea nini na uganga na mambo ya majini na makundi tena kiwemo, vyote vilichangia makundi, naye anaweza kuharibu mtu.
Na kupitia sasa ushuhuda huu unataka kumwambia nini yule msikilizaji? Wapo watu wanapitia changamoto kama ya kwako, matatizo kama haya haya, unamwambia nini?
Yaani nachoweza nikakisema bado watu hawaamini kwamba unaweza ukaacha kitu kama hicho. Mpaka leo watu hawaamini. Ila nataka niwathibitishie kwamba inawezekana kwa maombi, inawezekana kwa akili, yani inawezekana kwamba unaweza kubadilika. Sasa mimi ninachokisema, naomba unapolea mtoto wako mlee katika maadili mazuri. Cha kwanza, tizama makundi mtoto aliokuwa nayo, tizama kila kitu, hakuna kisichowezekana. Kuna watu wamechoka sana, kuna wazazi wengi wamechoka sana, lakini nataka nikwambie kwamba kuna nguvu inaweza ikabadilisha. Mimi sasa hivi nimejitoa ipasavyo kwa ajili ya kuhamasisha, kutoa ili watu wote wenye changamoto waweze kuja, tuweze kushirikiana kwa counseling, kwa maombi. Mimi nimejikita sana kwa maombi. Mimi naomba sana. Mimi naomba sana. Na mimi namwambiaga Mungu usinitie aibu. Nimethibitishia mwenye ulimwengu mzima kwamba wewe unabadilisha. Nimethibitishia dunia nzima kwamba wewe unaokoa. Nimethibitishia Mungu usiniache nikaonekana kama ni muongo. Usiniache. Ninapoomba Mungu mwana ananijibu. Mimi nina watu wengi sana ambao walikuwa na mambo kama hayo hayo. Na wenyewe walishabadilika, wako hapa kanisani kwetu. Wameshabadilika, Mungu amewabadilisha. Nina mwingine tena alikuwa ni madawa ya kulevya. Sasa hivi ni mwinjilisti mkubwa sana. Umeelewa makini? Kwa hiyo mimi ninachokisema na kimaanisha, sisemi kitu cha uongo. Mimi ninaposimama kuomba na kumwambia Mungu na kumlilia Mungu, Mungu usinitie aibu. Nishasema kwamba wewe unaokoa na umenibadilisha mimi, dunia nzima najua. Leo nije nikapate aibu, mtu anaambia shida yake kwamba anasumbuliwa kitu fulani, alafu asitimize kile kitu alichoniambia. Mwenyezi Mungu, utaweka uso wangu wapi? Naomba Mungu nitetee, naomba Mungu nipiganie. Mungu ananijibu. Mimi Mungu ananijibu kwa sababu mimi nipo makusudi ya Mungu. Mimi watu wote, marafiki zangu wote walikufa na ukimwi. Mimi Mungu akaniacha. Na nilikutana na watu wengi, hata nisema hata milioni wanazidi. Lakini Mungu akanichagua akaniacha. Na maana makusudi, na ndio maana Mungu ananitumia ipasavyo. Ila napenda kumwambia msikilizaji, anapokuwa ameamua kuombea lile jambo, ale mengine alikuwa anayafanya ya nyuma ya kishetani ayaache. Mungu hawezi kujibu wakati bado una mambo mengine ambayo yako tofauti. Mungu hawezi kujibu wakati una mambo mengine umeyaweka. Haiwezekani. Unaombea mtoto wako, yani jitoe, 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 jitoe. Mimi shetani alinivamia juzi kati hapa.
Akaona nimempiga hapa, akasema ngoja nikupige sema, akaniletea ugonjwa wa moyo. Moyo ukaanza kunisumbua. Moyo unanisumbua, moyo unanisumbua. Nikaanza kwenda Muhimbili. Nikawa niko na vyeti vya Muhimbili. Yaani hata sasa hivi nimesahau ningekuja navyo. Nilivyokuwa na vile vyeti Muhimbili, nilikuwa naenda kila siku kliniki. Moyo unanisumbua, silali usiku, hatulali, hatulali, siwezi kutembea hata hatua mbili. Kuimba nikaacha tena, nikawa siwezi kufanya kitu chochote. Siwezi kufanya chochote, moyo unanisumbua. Nikamwambia shetani, umenianza kwa hili, nakwambia hutoniweza. Nikamwambia shetani hutoniweza, na nikasimama. Nikasimama nikaingia kwenye maombi, nikatoa nyimbo zangu tatu za moto moto. Nikamwambia Mungu, nimeacha vyote, nimekuja kwako. Sihitaji nipate aibu. Nikamwambia Yesu, nimekuja mbele zako, unataka uniache kabla sijamaliza kazi yako ulionitia. Uliniita nihubiri injili, watu wabadilike kupitia ushuhuda wangu. Leo sijafanya chochote, mimi naenda wapi kwa tatizo la moyo? Mimi na pesa gani ya kwenda hospitali kila siku nitoe milioni 500,000 laki ngapi? Mwenyezi Mungu, naomba usimame. Nikaimba zile nyimbo, nikaenda studio, nikamlalamikia Mungu kutoka ndani ya nafsi yangu. Nikamwambia Yesu, naomba upigane na hii adui shetani wa moyo. Mimi nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, toka mwezi wa pili mpaka leo sija kutumia kidonge cha moyo hata siku moja, na sisumbuliwi na naimba hata ziwe nyimbo tano naweza nikaimba kwa pamoja. Hata unaambia tukimbie, tunakimbizana. Sina kidonge wala hospitali sijai kukanyaga. Natukuza Yesu kwamba unapomaanisha kile unachokifanya Mungu anajibu. Unapomaanisha kile unachokifanya Mungu anajibu. Unataka mtoto wako abadilike, Mungu anajibu. Mungu anajibu. Mimi nawashukuru ikiwemo nyinyi media hapo, nawashukuru sana kwa kunikumbuka, kwa kuwa mnajua kwamba kuna mtu ana kitu ambacho kinaweza kikabadilisha jamii. Yeye nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Na ndio maana nasema natangaza Yesu amenifanyia kitu kikubwa sana. Hivi kuna kitu gani naweza nikasema nikifananisha na kuwa Yesu? Singekuwa Yesu akasimama kanikumbuka katika janga hili nilokuwemo, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa mashoga Tanzania nzima. Singekuwa Yesu mimi ningesimama wapi? Singekuwa huruma wake Yesu mimi ningesimama wapi? Ningesimama sehemu gani? Yeye inaposimama hapa kumwambia msikilizaji kwamba Yesu anaokoa, anaokoa kweli. Mimi namtumikia Mungu na sitoacha kusema nimtumikie Mungu. Nitaendelea miaka yote. Mimi nipo kokote wakiniita na kwenda, iwe nchi nyingine, iwe mikoa mingine, niko tayari, nimejitoa kwa kazi ya Mungu. Nipo tayari kwa kazi ya Mungu. Kwa sababu Yesu amenifanyia kitu kikubwa sana na amenipa ushuhuda, sio wangu mimi, ni ushuhuda wa Yesu. Amenipa. Amenipa. Mimi namtumikia Mungu, siwezi kusema nisite hata siku moja. Yesu amenitoa mbali sana. Mimi sasa hivi namtumikia Mungu. Mama yangu alikuwa ana nyumba yake, nikaenda nikabadilisha, nikajenga nyumba nyingine ya mamangu, nikamjengea nyumba nyingine. Mimi sasa hivi na watoto wawili. Ni mkubwa na matendo kuu ya Mungu. Kila anachokifanya Mungu baraka zote anazipaka. Kila anachokifanya kina mafuta. Kila anachokifanya kina mafuta. Kila sehemu naingia. Hakuna sehemu mimi ambayo nisioingia. Sehemu zozote naingia. Naingia sehemu aina yoyote, kila sehemu naitwa sehemu nyingi nyingi, sehemu nyingi. Mimi nakuwa na mialiko mingi sana. Naweza kumaliza hata miezi miwili hata kanisani kwetu siendi. Naitwa sehemu nyingi sana, natoa semina, natoa semina, natoa maombi kwa wahitaji, natoa maombi kwa wanaohitaji na natoa semina sehemu zote. Mungu amenifanyia mambo makubwa. Lakini niko chini ya mchungaji Dastan Kanemba. Kwa hiyo ndio maana sita kusema au kutaja namba zangu za simu kwa ule mtu ambao mwenye uhitaji kama huo. Mimi nitatoa namba za simu na kila mtu atakayenihitaji, mimi niko tayari kwa muda wote, kwa muda wote. Namba zangu za simu naweza nikajitaja ni 0714 0714 65 11 41 0714 65 11 41. Tutashirikiana kwa mambo mengi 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 unaohitaji, na katika wale wengine wanasema wameguswa na huduma hii, labda wanataka wanisupport ili tutangaze hii injili, wengine ziwafikie wengi. Unajua kuna wengine hawajafikiwa. Leo tunaongea kwa TV, wenye hawana simu kubwa haziwafikii. Tunahitaji tuwe na vituo vya radio, tulipie tupate nini, waweze watu kufanya nini, kusikiliza wana vijana. Ule anauguswa anaona kwamba jamii inaangamia, ana huruma na jamii, ana huruma na watoto. Mtoto wa mwenzio ni kama wako, anaona, ana huruma na vijana wamepotea ambao wana madawa ya kulevya, anaona yani, aje tuungane tutangaze Yesu Kristo. Kuna hitaji yani tumtangaze Yesu Kristo na tumuinue, na vile vile watu wabadilike. Yani ina maana kwa maana jamii ibadilike.
Laana duniani zipungue. Mimi niko tayari kuungana naye. Nipigie simu tutaungana. Mimi nimepata wasapoti wengi, kuna wengine wamenikubalia kunishutia nyimbo. Mungu awabariki sana. Yuko Mbeya mtumishi wa Mungu, amenikubalia kunishutia nyimbo zangu bure. Mungu ambariki sana. Ameona kwamba kitu hiki kinaweza kugusa wengi. Mungu ambariki sana, muinue. Sitotoa gharama yoyote, Mungu amuinue. Sasa na wale ambao wanaotaka tutangaze injili kupitia vyombo vya habari, niko tayari kuungama, tunaenda pamoja, tunalipia kipindi, tunatangaza injili, watu wabadilike. Na wale wanaohitaji maombi niko tayari. Narudia namba yangu ni 0714651141. Mungu awabariki sana wasikilizaji wote.
Sawa sawa. Unaweza ukatukumbusha kwa sasa unapatikana wapi na unaabudu wapi?
Mimi napatikana Magomeni, naishi Magomeni na naabudu Magomeni Mikumi kwa mchungaji Dastan Kanemba, kanisa la TAG Assemblies of God. Ndio maana nasema live, unaweka kuna picha za mke wangu, unaweza ukaweka na mke wangu, siku nyingine atakuja kumuona na yeye, atakuja kuongea, kusimulia. Atakuja kuongea na yeye, utapata mwingine atakuthibitishia. Kwa hiyo hiki tunachokisema ni matendo makuu ya Yesu, sio matendo yangu makuu, ni matendo makuu ya Mungu. Mimi namuinua Yesu, sijiinui. Mimi najua tu mimi nishainuliwa siku nyingi, kwa hiyo tamuinua Yesu tu.
Kwa kumalizia kabisa, una kitu gani cha kuambia wale ambao wameguswa kupitia ushuhuda huu na wamefurahi kuona kwamba umebadilika, unawasisitiza nini hasa?
Na wasisitiza waendelee kuniombea, cha kwanza waendelee kuniombea kwa sababu shetani yuko kazini. Waendelee kuniombea. Kingine cha pili, nasisitiza kwa wale ambao wana nafasi, wana mikutano, wana nini nini, wana makanisa, yani niweze katika Tanzania nzima na nje ya Tanzania, waendelee kuniti ushuhuda usambae sana, watu wapate kujifunza na kubadilika. Sababu kuna wengine wameathiriwa na madawa ya kulevya, bangi, nini na nini, hayo yote nimepitia, pombe kali nimepitia. Kwa hiyo ninaweza kujenga mtu na kaweza kubadilika.
Mpaka kufikia hapa, kuna watu gani ama taasisi gani ambazo ungependa kuwarudishia shukurani, japo sio kwa ajili ya kuwaweza kuwasifia, lakini kupitia Yesu wao waliweza kufanyika baraka hadi wewe kumpokea Yesu Kristo?
Namsifia kwanza mchungaji wangu Dastan Kanemba, Mary Kanemba mke wake kabisa, walipata changamoto kubwa sana kunipokea mtu kama mimi, jamii wafikiria mengi sana, lakini nashukuru Mungu moyo wao waliokuwa nao. Nalishukuru na kanisa jumla lote kwa ujumla la Magomeni, Mungu awabariki sana, bila kusahau yule mama alionishuhudia akanitoa ushuhuda naye, yani Mungu ambariki sana, bila kuisahau na serikali yetu ya Tanzania, Mungu awabariki sana na atukumbuke. Mungu atukumbuke kula alipo, na yeye atukumbuke, ajue kwamba sisi kweli Tanzania yetu inajali kwamba watu wabadilike.
Unatamani Mungu afanye nini kuhusu ushoga Tanzania?
Mungu, nahitaji Mungu anitumie kuweza kubadilisha mimi. Yaani watu wabadilike kupitia mimi, ndio nahitaji Mungu yani anitumie Tanzania jifunze mimi kwa ajili ya kubadilika wao.
Lakini pia unatoa wito gani kwa watu ambao wanajihusisha na masuala hayo ya ushoga na wanaendelea kushabikia, wanaendelea kutamani ili jambo lienee Tanzania na dunia kwa ujumla kwa kasi?
Mimi natoa kwamba kwanza watu kama hao kwanza tu tunahitaji Mungu atusaidie hao watu waweze kubadilika na wasishabikie. Sisi ni jamii na sisi tumezaliwa ili tuongezeke. Kumbuka shoga hazai. Sasa kumbuka na kuwa nateketeza watoto na familia na ukoo. Sasa ninachokisema ni kwamba yani waache kushabikia kitu cha laana kwa dini na serikali na kila, inapiga marufuku. Wewe ni nani ushabikie? Ujue yule anayoshabikia anaungana na shetani na Mwenyezi Mungu hatomwacha. Hatomwacha Mungu. Faida ya dhambi ni mauti. Mungu hatoacha. Hatoacha. Kumbuke Sodoma na Gomora. Alafu ujue je, nashabikia kitu cha Sodoma na Gomora inakuwaje nikishabikie? Kwa hiyo mimi nasema kwa mimi natoa wito kutoa counseling kwa vijana, kwa watoto, kuambia kwamba hiki kitu ni kibaya kabla hawajafika mbali, na kabla hawajafika mbali, na kabla hawajafika mbali. Na kana mtoto wako nampa counseling, anapata kujielewa na kujitambua. Huu umeanza, huu una dalili za kuanza. Mimi niko tayari kumjua mtu huyu ameanza, huyu hajaanza. Na wajua kabisa, nikiona hivi najua huyu anaanza au huyu anaelekea kuanza. Kwa hiyo natatoa counseling kwa mzazi na kumpa angalizo.
Wakati tunamaliza kabisa, ningependa utueleze sasa unaendeleaje kwa ujumla na familia nyumbani, maisha kwa ujumla yakoje? Na
Mimi ninachoweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu, hata kama ambayo tena nilishasahauka ndani yangu, hakuna mtu ananifikiria vibaya. Yeye namshukuru Mungu, Mungu ni mwema, namtukuza Mungu. Kila mtu anasema kwa pastor, kwa pastor, kwa pastor, kwa pastor. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Namna hiyo, mtazamaji mpendwa wa Promover TV pamoja na wewe msikilizaji popote pale ulipo, nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia ushuhuda tangu mwanzo hadi sasa ambapo tunafika tamati. Yako mengi ambayo umeweza kuyasikia hapa, bila shaka yamefanyika baraka kwako na wewe ambao umeweza kufuatilia mwanzo hadi mwisho. Nikushukuru sana kwa muda wako na nikukumbushe kusambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo ili matendo makuu ya Mungu yadhihirike kupitia ushuhuda huu. Nyuma ya kamera mimi mwandaaji na mtangazaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Asante kwa kuweza kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa ushuhuda huu. Lakini pia nikukumbushe, kama na wewe una ushuhuda, endelea kututafuta katika mawasiliano yetu ni yale yale. Kama una ushuhuda unatamani tuweze kukufikia, ushuhudie matendo makuu ya Mungu, tumia nambari zile zile za 0766 29 43 35 au 0784 074 462. Kwa hiyo tumia hizo nambari kwa ajili ya kututafuta hapo na itakuwa utukufu kwa Mungu. Ubarikiwe sana kwa kuweza kufuatilia tangu ushuhuda wa kwanza. Kuna watu wamefuatilia hadi sasa tumefika katika ushuhuda huu wa mwisho kabisa, na Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment. Zaidi ya yote pia kushare katika maeneo mbalimbali. Uwe na siku njema. Bye bye.
Haleluya. Nakupenda Yesu kwa kuwa umeniokoa, na nitakutumikia miaka yote. Shetani, una nafasi tena kwangu, sikutaki tena, ulinitesa miaka 16. Shetani, sikutaki tena, oh Yesu alinichukua na kunisawisha mambo yote. Na mimi Amosi nilijikabidhi kwa Yesu muzima muzima. Nyosha mkono wako Baba, kila alofika mahali hapa kwa siku ya leo aondoke, shida zake zote zimeisha. Haleluya. Baba mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone.
Kila alokuja na shida zake hapa Baba, aondoke, zimekwisha. Nyosha mkono wako Baba, wazinzi waokoke. Nyosha mkono wako Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, walevi wakujue, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, wazinzi wakaokoka, wakalisifu jina lako Baba.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, Marekani wakujue, wakalisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, wagonjwa wapone, walisifu jina lako Baba. Huu ni muda wa kucheza sasa. Mungu amekupa nguvu za kufika mahali hapa. Inuka ucheze, umsifu Yesu. Kwa Yesu kuna raha sana. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna rehema. Leo lazima tumsifu. Leo lazima tufurahi. Kwa Yesu kuna furaha kubwa sana. Haleluya. Kwa Yesu kuna rehema, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna lipa, kwa Yesu kuna kuimba, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna amani. Haleluya. Kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu kuna kuimba, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna kuimba, kwa Yesu kuna lipa. Haleluya. Oh, Amosi, nimeteswa sana kwa muda mrefu, nipo kwa shetani, hivi sasa namuimbia Yesu. Oh, wachungaji tumusifu Yesu, wazee wa kanisa tumusifu Yesu, mashemasi tumusifu Yesu. Kwa Yesu kuna rehema, kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu kuna lipa, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna kuimba, kwa Yesu kuna furaha. Haleluya! Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna ulinzi, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna rehema, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna kuimba. Haleluya! Kuna furaha ya kucheza.
Yesu alonipa uzima akaniokoa, nikawa leo namuimbia Bwana Yesu unaweza. Haleluya.